Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na mwenyekiti wa mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara, na wazungumzia Young African Sports Club, na tutakuwa na machache ya kuzungumza naye katika nafasi hii ambayo adhimu tumeipata muda huu. Na mshikamoo mzee wangu.
Marhaba, hali yako?
Ah, safi. Nimefurahi kwanza kupata nafasi ya kuzungumza na mtu mzito katika klabu kubwa kama Young Africans.
Timu ya wananchi.
Na asante.
Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hongera kwa wakati wako huu wa utawala. Tumeona mambo mengi yamebadilika na hakika Young Africans inaenda kule ambapo wanachama na wananchi wanatamani kuiona ikifika. Pengine labda kwa ufupi tu, nini kinaendelea ama mmefikia katika hatua gani katika mfumo mzima wa mabadiliko mpaka hivi sasa?
Ya, hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanya kazi na La Liga, wakatupatia rasimu ya mapendekezo, lakini rasimu ile ilishirikisha sisi na wao. Kwa rasimu ile tulipokea na tuliona kwenye vyombo vya habari. Baada ya pale tumefanyia kazi ile mapendekezo, tukaunda timu, kamati mbili. Kamati moja inayoangalia katiba 2010 na nyingine inaangalia muundo pendekezo. Kamati zote zimeshamaliza kazi. Tumeshamaliza kazi na sasa hivi tunakwenda tu kurekebisha iwe ya Kiswahili, tushakamilisha. Baada ya pale tunaanza semina za uelimishaji ya makundi mbalimbali. Kama nilivyosema hapa tuna makundi kama matano kwa Dar es Salaam hapa. Kwanza tuna kundi la viongozi wa zamani wa Yanga wanastahili kupata hiyo semina. Kundi la pili wachezaji wa zamani. Kundi la tatu ni idara za serikali zinazohusiana na masuala yote ya michezo. Kwa mfano nimetoa mfano kwamba tuna tume ya ushindani, baraza ya michezo, msajili wa vyama, wizara yenyewe, mwanasheria wa serikali na wale watu wa hisa, ili tupate mwongozo kwamba sisi tunataka twende, je, ni sahihi? Tukipata mwongozo kutoka mapema, na maana tutakwenda na yale ambayo yanakwenda. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukishamaliza makundi hayo, tutaanza sasa kwenda mikoani hapa Dar es Salaam. Tutakuja Kigamboni, tutakwenda Temeke, tutakwenda Ubungo, tutakwenda Ilala, tutakwenda Kinondoni. Tukimaliza tutakwenda ngazi ya kanda. Tutakwenda kanda ya Ziwa kwa ajili ya mikoa ya kanda ya Ziwa, tutaenda kanda ya Magharibi, tutakuja kanda ya Kati, tutakwenda kanda ya Kaskazini, kanda ya Mashariki, kanda ya Kusini. Sasa tukimaliza pale, wale watakao waenda yale makabrasha mawili wakajadili tena kwa siku 21 na wapenzi na wanachama wa Yanga kule mikoani. Na tunataka tushawaambia kwamba kwa mfano kwa kulingana na katiba viongozi wa tawi wanafiki ni 9. Lakini 9 mwezi kwa mko 9 Kigamboni mkabaki ninyi wenyewe tu. Tunataka watuletee orodha ya majina ya watu wapenzi na wanachama ambao walishiriki. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo wetu. Ya, na baada sasa katika zile wiki tatu sasa kutakuwa na mapendekezo kutoka nchi nzima. Kamati yangu ile ya katiba itakuwa inasubiri na kamati ile ya muundo mpya itakuwa inasubiri. Sasa wale kamati itakuwa inaangalia, ili tatizo mbona kipengele hiki cha kwenye katiba kimezungumzwa mara 300, hiki wanasemaje mapendekezo, watarekebisha pale. Ili baada ya zile wiki tatu sasa tutawaita, tutafanya mkutano mkuu wa mwaka wa kawaida ambao kutokana na ajenda zile za kawaida na ajenda ya mwisho itakuwa ni masuala haya ya mabadiliko ya katiba na muundo pendekezo. Baada ya pale sasa siku ya pili yake tutaanza kutoa kadi mpya sasa. Kwa hiyo utambulisho wa mwana Yanga utakuwa wa aina moja. Sio sasa hizi watu wana vitabu, wana kadi za CRDB, wana kadi za NMB, wana kadi za Posta, haiwezekani. Lazima tuwe na utambulisho mmoja. Lakini taarifa zake kama alikuwa Yanga toka mwaka 90, taarifa zake zitahamia kwenye kadi mpya. Yeah.
Pengine mara baada ya sasa kukamilika kwa mabadiliko haya, mwanachama wa Young Africans kwa namna gani atafanikiwa kutokana na mabadiliko hayo?
Kwanza tunachomrahisishia ni kuwa mwanachama. Ambayo ilikuwa ndio kilio chao. Kwa sababu sisi kama timu ya wananchi mtaji wetu mkubwa ni idadi ya watu. Kwa hiyo lakini la pili, kutakuwa na fursa za mwanachama tofauti na mpenzi. Wote watakuwa na kadi, kutakuwa na kadi ya mwanachama na mpenzi, lakini yule mwanachama ana fursa kwanza ya kuchaguliwa na kuchagua. Mpenzi haruhusiwi. Lakini pia tunaweza tukaamua okay, kwa sababu tuna wadhamini watatu au wanne sasa hivi, tukasema jamani, yote kwenda kwa maduka yote ya GSM, maduka yote ya Taifa Gesi, akionyesha kadi yake atapunguziwa mwingine asilimia 5. Hiyo ni faida. Lakini pia tukasema kuna bahati nasibu ambazo zitafanywa kwa ajili ya wanachama tu, sio wapenzi. Kwa hiyo lazima mtu atahamasika atoke huku kwenye upenzi aende wapi?
Kwenye wanachama.
Ni mfumo mpya kwa Tanzania, tumeona hivi sasa ni klabu mbili tu kubwa ndio zimejaribu kuanza kwenye mfumo huu. Bila shaka kutakuwa kuna changamoto nyingi mnapitia, pengine ni changamoto gani mpaka hivi sasa mnapitia, na pengine kuna lolote pia mnajifunza kupitia wao?
Hiyo ni dhahiri, ni dhahiri anachofanya mwenzako ni vyema kujifunza. Toka mwanzo mimi nilisema, na ahadi yetu sisi kama kamati ya utendaji hii, namba moja, kama nakumbuka, ahadi yetu ya kwanza ni kuleta umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali sisi, mfumo wetu huu na mchakato mzima ni shirikishi, wa wazi na shirikishi. Kwa hiyo sidhani kama tutajikwaa. Na siku zote aliyetangulia kijikwaa, basi wewe unahakikisha kwamba unapita. Lazima tuchukue kila tahadhari, kwa sababu amekuwa wa kwanza amefanya makosa haya. Sasa sisi hatuwezi kukubali. Lakini kwa mfano sisi kwenye ile asilimia 49, kwa sababu ile huwezi kukwepa, ni mwongozo wa serikali. Wawekezaji asilimia 49 na wananchi 51. Na kuwathibitishia watu wanachama wa Yanga, klabu itabakia kama ilivyo. Tutakuwa na bodi moja, lakini klabu itajitegemea. Na kutakuwa na utawala mihimili miwili. Hii Yanga ya sasa hivi kama ilivyo na uongozi wake, muhimili wa pili yenye mchanganyiko wa Yanga na wawekezaji. Huku likitokea lolote ile klabu haitaguswa. Sinafikiri imeeleweka. Kwa hiyo bado itabakia timu ya wanachama na timu ya wananchi, hata kuchanganya. Kwa hiyo wataona kila kitu kitoke kwa wazi. Yeah. Kubwa sana sisi, siri yetu kubwa ni utawala bora. Katika ahadi zangu mimi ya kwanza nilisema ni kuleta umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Sasa hivi Yanga ikienda mikoani, watu wa mikoani wanakabidhi ile timu. Lakini ahadi yangu ya pili ilikuwa ni kubadilisha muundo. Tuko hapo sasa. Ahadi yangu ya tatu ilikuwa masuala ya kuendeleza miradi tuliyokuta na kuanzisha mipya. Ahadi ya nne, utawala bora. Utawala bora ndio msingi wa kila kitu. Kwa sababu ukiwa ni kiongozi mwadilifu, ukiwa ni kiongozi ambaye unafuata misingi ya utawala bora, hata wale wadhamini wanakuja. Kwa sababu GSM alikuwepo miaka yote, au Rostam alikuwepo. Sasa wamekuja baada ya kuangalia ni kwamba kuna uadilifu pale kwenye klabu, kuna utawala bora. Kwa hiyo haya ndio misingi. Ukishakuwa na kwenye utawala bora, kila kitu kitaenda kwa misingi. Utasajili inavyotakiwa kusajili. Hawa mabinti mwaka juzi wakati tunaingia walikuwa kidogo shuke daraja. Tu fight kweli kweli wasishuke. Lakini mwaka jana baada ya kuingia mwaka wa kwanza tukapigwa goli 7, goli 5 kama na wapinzani wetu wale wa jadi tupigwa 3, tupigwa 5. Lakini tumejiuliza tukakaa vizuri. Kikubwa kwenye niseme tu siri ya uongozi ni utawala bora. Ukishavurunda hapo kila kitu hakiendi. Na watu wakishaamini kwamba utawala bora upo, kila mtu anafanya kazi yake. Mimi kwa mfano, mimi ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na kiwezo kwa mimi naenda pale klabuni mara moja kwa mwezi. Na nikienda pale klabuni mara moja sikai zaidi ya saa moja. Ni kwa sababu ya utawala bora, tumeajiri secretariat. Mimi nikashinda pale nafanya nini? Hata nikienda pale klabuni kila mtu leo tumemwona mwenyekiti, imekuwa bahati. Kwa sababu ya utawala bora. Kama mmeajiri watu, una katibu mkuu na mkurugenzi wewe unaenda pale kufanya nini? Yeah.
Labda pengine swali langu la mwisho nisikuchoshe mheshimiwa, hivi sasa tumeona Young Africans imekuwa moja kati ya timu ambayo ya kuogopeka hasa katika usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine ni kwa kiasi gani mliwekeza mpaka mkahakikisha hili ambalo sasa tunaliona kwamba Yanga kila mchezaji unamuona yuko vizuri. Ni kwa kiasi gani mlijiwekeza mpaka mkafikia katika hatua hii?
Kikubwa nilisema hapa mapema, unajua mimi ni mwalimu miaka 40, fanya kazi ya kufundisha hii. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ukitaka timu ifanikiwe, lazima maeneo matatu yawe sahihi. Kwanza, utawala ambao uko makini. Pili, benchi la ufundi liwe sawasawa, na tatu ni wachezaji wanaotakiwa. Basi ukishafanya yale, then la mwisho sasa ni mazingira. Ukishawapa mazingira wezeshi, kila kitu kinakwenda, kwa sababu wachezaji wazuri mwapata, wana mazingira kama unavyoona hivi sasa, wana mazingira mazuri, hawakosi mshahara. Sasa ile ni lazima wajitume. Unajua mtu kumleta hapa anajua kabisa hapa sasa shughuli tunayo, kwa sababu mazingira yote tumepewa. Sasa kama sikushinda itakuwaje? Kwa hiyo wanadhani hicho ndio kitu kikubwa, ndio siri kubwa.
Unawaahidi nini sasa Watanzania na wanachama wa Yanga?
Mimi kwa wanachama wa Yanga ni kikubwa ninachoomba tu, ile la kwanza kushirikiana. Tukishirikiana na sisi utawala bora tunawaahidi, mimi na imani tutafika mbali. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema siku ile, wasisikilize mitandao, wasikilize uongozi umesema nini kupitia kwenye app ya Yanga. Ombi la mwisho, app ya Yanga ni pesa. Kwa hiyo watusaidie sana kusoma kule. Kusoma pale kila wiki shilingi 500 inatusaidia. Kwa mfano, kama na wanachama na pesa ya Yanga 100,000 kwa mwezi wanasoma, wanalipa shilingi 2,000, milioni 200. Milioni 200 mimi nasaidia kusimamia timu na ni msaada mkubwa. Kwa hiyo wasije kaona kwamba kusoma wale kwenye app ya Yanga napoteza muda, hapana. Mkiwa kwa mfano watu 150,000 mnasoma, laki mili milioni 300 naipata. Kuwahudumia hawa mabinti na timu zote nyingine nne ni kazi rahisi, kwa sababu kuwahudumia hawa ni kazi. Kwa mfano siku ile unakuta timu imetoka Zanzibar na kombe, hawa mabinti walikuwa wanacheza. Siku hiyo tulikuwa na mechi na JKT, lakini kesho yake hawa mabinti itakuwa waende Mwanza, kwa lazima watafutie usafiri, watafutie kwa kulala na kila kitu. Kwa hiyo ni gharama. Kikubwa ni ile sisi tunaweza kama tunajitolea.
Naam, asante sana mtazamaji wa Bongo5 TV. Kama ulivyoweza kumsikia mwenyekiti huyo wa klabu ya mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara anazungumzia Young Africans. Jina langu ni Hamza Fumo.